Naam, karibuni tena kwenye uchambuzi wa kitu hiki hapa ambacho kinakwenda kwa jina la Siri ya Huba, ikiwa ni season ya pili na episode hii hapa kali kabisa. Sasa kitu ambacho kimeweza kutrendi sana humu ndani ni swala zima la RK kuweza kung'ang'aniwa na dada yake kuhusiana na swala zima la kuingia kwenye mahusiano. RK ameonyeshwa hali ya kutokubaliana kabisa na swala zima la kuwa kwenye mahusiano pamoja na dada yake, na hiki ni kitu ambacho ni kizuri sana na ni kitu ambacho mashabiki wengi wamefurahia sana na wamempongeza sana RK kwa kitendo ambacho ameweza kukifanya. Pia mimi ninampongeza sana kwa sababu hiki ni kitu ambacho kiko sahihi kabisa, kwa sababu kitaalam mtu ambaye ni ndugu yako anawezaje kudeti na wewe? Yani mnawezaje kuingia kwenye mahusiano hali ya kwamba mnashare damu? Sasa hiki ni kitu pia ambacho pia tunatakiwa tuwe makini nacho katika episode hii hapa. Lakini kitu kingine ambacho pia nimeweza kuona kwamba dada yake na RK Nice ameweza kutumia triki ama ametumia mtego ambao kiufupi RK sio rahisi kuweza kuchomoka humo, yani kitendo ama maneno ambayo ameweza kuyazungumza RK, no I mean bibie Nice ameweza kunigusa mimi mwenyewe nikafikiri kwamba RK asipoangalia lazima ataingia kwenye mahusiano na dada yake. Kiufupi ni kwamba Nice kuna mfano ambao ni haya ameweza kumwambia RK. Kiufupi ni kwamba ni kweli kabisa, yani kwa mfano wewe hapo ni dada yako ni mgonjwa anataka kujifungua, alafu wewe kaka yake ni daktari, je, utaacha kumtibia ama utaacha kumzalisha eti kisa ni dada yako? Yani kiufupi utamuonea aibu na kumwacha aweze kupoteza maisha kutokana na kwamba wewe ndiye daktari halafu yeye ni dada yako, huwezi kumzalisha. Sasa huu mfano amepewa RK na RK akasema kwamba ningekusaidia, yani kama daktari halafu wewe ni mjamzito, ni dada yangu unataka kujifungua, kwa nini nisikusaidie? Sasa kitu ambacho RK amejichanganya ni hapo. Basi binti akamwambia kwamba yeye ni mgonjwa, yuko mahututi wa mapenzi, kwa hiyo anahitaji msaada. Sasa RK hapo ndo alipoweza kujichanganya kutokana na kwamba angejibu labda asingemsaidia, yani kutokana na kwamba ni dada yake na anataka kujifungua alafu yeye ni daktari, angesema kwamba hatamsaidia, labda angeweza kuponyoka kwenye mtego ambao ametegwa na dada yake Nice. Sasa Nice amemshika kabisa hapo, RK hana cha kujibu tena. Yani kiufupi ni kwamba RK ameingia kwenye mtego wa Nice kutokana na kwamba mifano ambayo Nice anaitoa ni mifano ambayo ni hai. Lakini kitu kingine pia ambacho tunatakiwa tufahamu ni swala zima la bibie wanamuita Aisha. Aisha kwa sasa kiukweli yuko kwenye moyo wa RK, yani RK alitamani kumsahau, lakini RK ameshindwa kumove on kabisa. Unafikiri ni kwa nini ndugu yangu? Ama kwa namna ambavyo mimi nimekiona ama nimekitazama hiki kipengele ni kwamba RK ana undergo kitu ambacho kitaalam tunakiita mapenzi msongono. Mapenzi msongono nikimaanisha kwamba yani kuna jeraha bado liko ndani ya moyo wake haliwezi kutibika kwa dawa yoyote ile, na mtu pekee ambaye anaweza kuyaokoa maisha ya RK ni bibie Aisha pekee na sio mwingine. Sasa pia kitu ambacho kinamtokea RK kwa sasa ni kitu ambacho kinawatokea watu wengi kwenye maisha, lakini kitu ambacho ningependa tuzungumzie zaidi ndugu yangu ni swala zima la RK. RK ameweza kupokea simu ya vitisho kutoka kwa bosi wake, bosi wake akimwambia kwamba amepata hasara sana kutokana na kwamba kipindi kilichopita tunafahamu alimpa kazi ya kuweza kupeleka matairi huko Mwanza, lakini RK hakuweza kwenda. Sasa RK ameweza kuonyesha wanaume wake na kumgomea kabisa bosi wake, akasema mimi sifanyi kazi zako tena, lakini bosi wake akamwambia kwamba hiyo nyumba unayoishi ni ya kwangu, kwa hiyo huna cha kufanya, kama vipi beba kilicho chako utoke kwenye nyumba yako. Sasa unafikiri ndugu yangu hapo RK ataondoka humu ndani ama ataacha kazi? Na akiacha kazi atafanya kazi gani? Kwa namna ambavyo RK alikuwa akiongea na huyu jamaa bosi wake Duma, inaonyesha kabisa kwamba anakwenda kumkatalia na kiufupi anataka kumove on. Sasa kazi ambayo ataifanya sasa hivi, tukumbuke kwamba yule rafiki yake na bibie Nice alisema kwamba kama kaka yake hana kazi basi akafanye kazi kwenye kampuni yake ama kwenye ofisi yake. Basi nafikiri kwamba moja kwa moja RK baada ya kutoka kwenye kazi za Mr. Duma atakwenda kufanya kazi kwa yule bibie, na tukumbuke kwamba bibie alimtazama kwa jicho fulani hivi ambalo linaonyesha kwamba ametokea kumwelewa RK. Sasa RK anakwenda kuingia kwenye mahusiano na mwanamke mwingine, lakini tukumbuke kwamba mtu ambaye yuko kwenye moyo wake kwa sasa bado ni bibie Aisha. Lakini pia huku kwa Aisha kuna kipengele sana, kwa sababu kama tumevyofahamu ni kwamba Aisha amemwambia kwamba ana ukimwi Mr. Chike ama Benson. Sasa unafikiri ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea katika maisha ya watu? Na kama tunavyomfahamu Chike sio mtu wa kukubaliana na vitu bila shahidi. Unafikiri Mpango ambao yuko nao Aisha utaishia lini ama utaishia wapi? Kwa sababu Mr. Chike anataka kuhakikisha kama kweli bibie ana ugonjwa wa ukimwi. Sasa kitu ambacho Mr. Ama ningependa ushauri hapa ni kuhusiana na swala zima la mahusiano ya watu hawa wawili. Unafikiri atafikia wapi? Ni kwamba maisha ya hawa watu wawili, Aisha pamoja na mwenzake Benson, kiufupi ni kwamba hawa watu hawakupangwa kuwa pamoja. Yani kiufupi hapa kila mtu ana mambo yake. Yani kiufupi kama tunavyofahamu ni kwamba Chike ama Benson hana mapenzi ya ukweli kwa bibie Aisha, kwa sababu kama tulivyoona ni kwamba Aisha alimuuliza kwamba vipi akienda kupima huko kwa daktari wakakuta ana ukimwi atachukua hatua gani? Basi Benson akaonyesha kabisa kwamba akigundua kwamba ana ukimwi atamwacha. Sasa hii inaonyesha kwamba hana mapenzi ya dhati kwa bibie Aisha, na Aisha ameligundua hilo lakini hajaonyesha. Lakini ni wazi kabisa kwamba hawa watu hawakuumbwa kuwa pamoja. Lakini kitu kingine pia ambacho ningependa tuongelee ni swala zima la Benson kuweza kutambua kwamba bibi yake amezuia haki zote, I mean mali zote ambazo zinapatikana zinatakiwa ziende kwenye mfuko wake, na hizi taarifa ameweza kupewa na chawa wake huyu hapa wanamuita Veso. Bwana Veso amempa habari hizi kuhusiana na kwamba bibi yake anataka mafao yote yawe yanafikia kwenye mikono yake. Sasa huu ndo ule muda wa kuweza kuyapoteza maisha yake bibi yake na Benson kama hatakuwa makini, kwa sababu kama tunavyofahamu ni kwamba Benson anataka kuyapoteza maisha ya bibi yake kimya kimya. Sasa kitu kingine ambacho pia kimeweza kutrend humu ndani ni swala zima la bibie wanamuita Mali ya kupitia kwenye changamoto kubwa sana. Sasa kitu ambacho pia nimeweza kucheka humu ndani ni kwamba kijana Veso ameweza kulala na mwanamke halafu amevaa nguo. Sasa hiki ni kitu ambacho pia wanaume tunatakiwa tuwe makini. Unalalaje na nguo halafu umelala na mwanamke wako? Sasa mwanamke wako atakufikiriaje? Anaweza kafikiri labda wewe ni wale wanaume ambao ni suruali. Sasa hiki ni kitu ambacho tunatakiwa tuwe makini. Lakini pia bibie Mariamu kwa sasa anamfikiria sana RK, anataka kumuomba msamaha, lakini sidhani kama msamaha wake utapokelewa, kwa sababu kama tunavyofahamu bibi alimuumiza sana RK. Lakini nikukumbushe tu kwamba hii ni Amaa Films.